Kwa nini wachawi wanapenda kula nyama za watu? Kama ulivyokula wewe juzi jana. Kwa nini wanapenda kula nyama za watu na wanalisha wengine nyama za watu? Nikiongea mambo haya ndio asili yetu. Tumeitwa kupita katikati yao. Yaani wewe ukiwa mchawi kwetu ni sawasawa na risasi inapopiga mahala pagumu. Risasi ikifika pagumu inavunja vunja zaidi kuliko kwenye nyama. Risasi ikipita kwenye nyama haitoki. Ikipita kwenye mfupa inaukata. Kwanza nisikilize vizuri, tumeona kwamba wachawi wanakula watu. Wanakula nyama za watu kwa sababu ndiyo maana unaona shetani Lucifer mwenyewe, Musa alipofariki kwenye mlima Nebo, Biblia inasema shetani akaenda auchukue mwili wa Musa. Shetani, mwili wa Musa, mwili wako. Narudia tena, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yuda, Biblia inasema na yule ibilisi akaenda auchukue mwili wa Musa. Yaani linasema kwamba Bwana Musa si roho yake imeenda mbinguni, nataka mwili wake, kwa sababu asili yao ni kula watu. Yaani shetani anataka mwili wa Musa mtumishi wa Bwana, mwili wako, moyo wako, figo zako, ini lako. Ninaamuru kila aliyeliwa ini, aliyeliwa moyo, na muamuru aliyemeza moyo wako, aliyemeza sura yako nzuri ya kupendeza, aliyemeza akili yako, na muamuru tapika. Vomit. Biblia inasema amemeza mali, na Bwana atamtapisha, Bwana atayatoa tumboni mwake. This is fact. This is fact. Utaona leo nitamwita mchawi aliyepo hapa. Usipokuja na kufuata, kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni kali. Hebu sema ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, linachoma. Hebu sema linachoma hata kugawa roho, nafsi na roho na mafuta yaliyo ndani yake. Lije pesi, sema lije pesi, kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, na vitu vyote vi uchi mbele ya neno la Bwana. Mchawi aliye hapa uko uchi, haujifichi chochote. Umekumbana na bahati mbaya, kumbana na bahati mbaya. Na mimi najiandaa kufanya crusade Temeke na Mbagala. Temeke na Mbagala. Tumwambie shetani imetosha. Tumwambie shetani ime, watu wajue Mungu anaishi. Okay. Sasa shetani mpaka malaika Mikaeli akaja kusimamia mwili wa Musa. Malaika Mikaeli akamwambia, Bwana unataka kumpeleka wapi? Nataka nichukue mwili wake. Mpaka malaika Mikaeli akamwambia, Bwana akukemee. Yaani malaika Mikaeli mwenyewe hawezi kulikemea kwa habari ya mwili. Kwa nini? Kwa sababu ni malaika kwa malaika. Mungu akasema kwamba Bwana wewe Bwana akukemee. Na mimi naamuru leo Bwana amkemee anayesogelea mwili wako kwa afya kwa jina la Yesu. Bwana amkemee. Yarataka pese teteke pasapa. Kuna wale wachawi, ni mchawi kwa kujua au kwa kutokujua. Una dakika chache za kufunguliwa. Una dakika chache za kufunguliwa au kufa. Chagueni hivi leo. Chagueni hivi leo. Ni nani mtakayemtumikia? Je, ni miungu wa Waamori mnaokaa nao hapa? Lakini mimi na ma-RP wangu na ma-AP wangu na ma-MP wangu na ma-shepherd wangu na shepherd on training na potential shepherd na washirika wangu tutamtumikia Bwana. Mpe Bwana makofi. Haleluya. We shall serve the Lord and only his voice shall we obey. Kia Tokoseka paratika pasata beria masata kapara. Mwambie mwenzako tena, umelogwa bila kujua. Mwamsisitize, hayo sio maisha yako ulionayo. Ho, nina nyumba moja, usingekuwa umelogwa ungekuwa nazo tatu. Ho, nina gari moja, usingekuwa umelogwa ungekuwa na magari mawili. Nina kazi mimi, usingekuwa umelogwa ungekuwa mkurugenzi. Umelogwa. Umelogwa kusahau. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliye waloga? Ina maana kulogwa kupo, unalogwa unakosa akili ya maisha. Amelogwa, hana akili ya maisha. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga kukosa akili? Yaani akili ya maisha huna. Una chansi za kuwa tajiri lakini akili imelogwa. Una elimu yenye uwezo wa kusaidia uanze kampuni ila huwezi kuanza kwa sababu umelogwa. Una sura ya kufanya watu wakupende ila umelogwa. Wachawi changamka, jiandae kutembea kuja mbele hapa. Changamka. Na watu wote walio na roho za uchawi ndani yao, wote. Kuna roho ya uchawi ndani yako, unajua, hujui, unafahamu, changamka. Mauti inaanza kwenye miguu pole. Kama umesikia miguu imeanza kuwa ya baridi, anza kuja mbele kabla baridi haijafika kifuani. Leo ndio utajua Mungu anaishi. Kwa nini wachawi wanakula nyama za watu? Asikimbie mtu. Kwanza, kwa nini wachawi wanakula nyama za watu? Jambo la kwanza, mashetani walishalaniwa. Ukiangalia kwenye lenki, kwenye nchi kwa mfano, tuna rais ndio mkuu wa nchi na mkuu wa majeshi yote. Chini yake tuna makamu wa rais, tuna waziri mkuu na kushuka namna hiyo. Kwenye ngazi za kiroho kuna Mungu, alafu kuna watu waliookoka wanafuata pale, alafu kuna malaika watakatifu, alafu chini anafuata mapepo. Sisi tuliookoka ni wakuu kuliko malaika. Malaika ni watumishi wetu. Sikiliza vizuri. Ndio maana hakuna malaika anaweza kufanya kazi duniani bila mwili wa mtu. Ndio maana pepo ili afanye kazi lazima aingie ndani ya mtu. Anaanza Mungu, tunakuja sisi, wanakuja malaika watakatifu, wanakuja mapepo. Sisi sio mchezo. Sisi ni moto wa kuotea mbali. Sisi ni miungu katika nchi na ni wana wa Mungu aliye juu. Mtu anayesema ni mwana wa Mungu piga kelele. Iwe kama ulivyosema. Nasema iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Nasema iwe kama ulivyosema. Sasa mwanadamu kwa asili yake ana nguvu. Inaitwa adamic power au human power. Human power or adamic power, it is more powerful than the demonic spirits. Yani mimi mwenyewe, binadamu mwenyewe, nina mamlaka, nina nguvu kuliko shetani. Mimi mwenyewe. Sasa ndani ya damu ya mwanadamu kunakaa uhai. Uhai wa mtu unakaa ndani ya damu yake. Ndiyo maana kwenye Biblia Mungu anazuia kunywa damu. Mwambie mwenzako usinywe damu. Usinywe damu. Tusome maandiko matakatifu. Mambo ya Walawi, Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4. Mwanzo 9 mstari wa 4. Bali nyama pamoja na uhai wake, yaani damu, msile. Mwanzo 4 mstari wa sorry, Mwanzo 9 mstari wa 4. Genesis 9 verse 4. Bali nyama, hebu sema bali nyama pamoja na uhai wake, yaani damu, msile.
Biblia inasema uhai wa mnyama uko katika hiyo damu. Ina maana damu yangu ndio uhai wangu. Ndio maana damu ya Yesu ndio uhai wa Yesu. Tunasema tumeoshwa kwa damu ya Yesu kwa sababu damu ya Yesu ndio uhai wa nani? Wa Yesu. Hebu sema damu ya Yesu. Neno ambalo wachawi hawapendi kusema. Sema damu ya Yesu. Na mwana anasema Yesu. Ujue amepaswa. Mwanzo, Mambo ya Walawi sura ya 17. Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Kwa hiyo uhai wa mwili u katika hiyo damu. Nami nimeiweka hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho nafsi zenu. Kwa hiyo, kwani ni damu hiyo ipatayo upatanisho kwa nafsi zenu. Uhai wa mwili u katika hiyo damu. Hebu sema uhai wa mwili u katika hiyo damu. Rudia, uhai wa mwili u katika hiyo damu. Rudia, uhai wa mwili u katika hiyo damu. Sema uhai wangu uko kwenye damu yangu. Uhai wa mnyama uko katika damu yake. Vizuri. Kwa hiyo anayekunywa damu anakunywa wewe. Ndiyo maana Yesu akasema hivi, siku anapokwenda mbinguni akawaita wanafunzi wake kwa ajili ya meza ya Bwana. Akachukua mzabibu akasema hii ndiyo damu yangu. Yaani kwamba nataka mnywe damu yangu ili uhai wangu uwe ndani yenu. Na akasema huu mkate ni mwili wangu mnile. Wanafunzi wake wangemuuliza, are you making us cannibalists? Unatufanya sisi kuwa wala watu. Yesu akasema na huu ni mwili wangu. Na akasema yeye ainywae damu yangu na kuula mwili wangu atakuwa na uzima ndani yake. Jesus is talking. He that drinks my blood and eats my flesh. We eat your flesh, Jesus? Are we blood drinkers? Are you making us cannibals? Tunywe damu yako. Ina maana Yesu alikuwa anaonyesha kwamba ukila mwili wa Yesu unakuwa na uzima. Ukinywa damu ya Yesu unakuwa na uzima. Kwa sababu uhai wa Yesu uko ndani ya damu yake. Na uhai wako uko ndani ya damu. Mtu anapotokwa na damu anatokwa na uhai. Ndio maana naye mwaga damu anamwaga nini? Uhai. Usimwage damu ya mtu. Yeye amwagae damu ya mtu, damu yake huyo naye itamwagwa na mtu, maana kwa sura ya mtu nalimfanya mwanadamu. Mungu amesema hivi. He that shed blood, anayemwaga damu. Kwa hiyo wachawi wamelaniwa. Nguvu za kichawi ni nguvu za kishetani. Sasa wamelaniwa. Sasa ili uchawi wao upate nguvu, wanauhuisha uchawi. Mchawi ili uchawi uwe na nguvu anauhuisha kwa kunywa uhai wa mtu. Anapokunywa damu ya mtu, uchawi wake unakuwa hai. Kwa sababu damu ya mtu ni uhai. Anapokula nyama ya mtu anahuisha uhai wake, kama ambavyo wanafunzi walipokula mwili wa Yesu wakawa hai mpaka leo, na damu ya Yesu wakawa hai mpaka leo. Ndio maana yule mtu ambaye huwa unaota unalishwa nyama ndotoni, magonjwa yanaendelea kuwepo mpaka utakapoacha kulishwa, ndio shida inaisha. Hujaota hata siku moja unalishwa nyama za kuku. Sikiliza vizuri, sema amen. Kwa hiyo mchawi yuko hivi, uchawi wako umeanza kulegalega. Haendi akiruka angani, haendi kwa spidi kama inavyotakiwa. Akitaka kumnyonga mtu, mikono ya kichawi inalegea legea. Akitaka kurusha moto kupitia macho yake, moto hauruki vizuri. Akinyosha kucha zake ili mwali wa uchawi utoke, hautoki vizuri. Anaamua kula nyama ya mtu. Anapokula nyama ya mtu, uchawi wake unavaa uhai, unavaa nguvu. Ndio maana wachawi kila siku lazima wale mtu. Sasa anaeliwa ni wa mtu wa nani? Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Uchawi ni aina ya mazingaombwe.
Watu wote mnafahamu vizuri, tulipokuwa watoto wadogo tulikuwa tunakwenda kwenye mazingaombwe. Wangapi wanafahamu mazingaombwe? Profesa bingwa potea. Anakuja mtu ambaye ana mazingaombwe, mnatangaziwa shuleni leo kuna mazingaombwe. Mazingaombwe yana sura mbili, ujanja ujanja na uchawi. Yale ya ujanja ujanja yanaitwa tricks. Lakini kwenye mazingaombwe, hebu sikiliza vizuri. Unamwona mtu anatangaza, Johnny kwenye ukumbi leo nitaonyesha maajabu. Huyo mtu amechoma mkuki masikioni, alafu mkuki umetokea huko, alafu na damu inatoka. Badala ya damu kutoka inaufuata mkuki kwanza. Anatembea anageuka, ukishika mkuki ni mkuki. Unajiuliza kibiolojia inawezekanaje mkuki ukapita masikioni na akawa hai? Kibiolojia hilo jambo halipo. Daktari, inawezekana? Haiwezekani. Mkuki ukapita kichwani na anatembea na anaimba. Ina maana kwamba huyo mtu hajauchoma mkuki kichwani, isipokuwa ameyabadilisha macho yenu, yanaona kana kwamba mkuki umeingia masikioni, lakini kimsingi mkuki ameubeba kichwani. Kwa hiyo uchawi ni kubadilisha macho. Uchawi sio kuibadilisha halisi, yanageuzwa macho yako hayaoni halisi. Uchawi kuanzia sasa ninaamuru waone halisi kwa jina la Yesu. Uchawi is nothing. Unamwona mtu anachukua karatasi, mnaiona karatasi, anakata vipande vipande, anatafuna hiyo karatasi, anameza na maji, alafu anaanza kupiga tumbo, zinatoka noti nyingi kweli kweli za 10,000 10,000. Jiulize, kama ana uwezo wa kutoa noti mdomoni, mbona mmeingilia kiingilio? Kiingilio cha nini? Si angeenda kutoa noti kwake? Kiingilio hicho kilikuwa cha nini kama ana uwezo wa kutafuna nyembe au kutafuna karatasi ikawa pesa? Kwa nini kiingilio? Na asiye na kiingilio haruhusiwi kuingia, maana zinahitajika. Maana yake huyo hizo hela anazo tu za kwake, 100,000, 1,000,000 amekuja nazo. Amebadilisha macho yenu, mnaona kana kwamba anatafuna, lakini macho yenu hayaoni. Wakafumbwa macho yao wasimtambue. Kisha Yesu akawatokea walipokuwa wanakwenda Emau, lakini wamefumbwa macho wasimtambue. Uchawi maana yake ni kuwafumba macho wasitambue. Sasa kuna mtu anaumwa, wanataka kumchukua wakamle nyama, akaliwe nyama. Kuna watu hapa leo usipookoka unaliwa wiki ijayo au wiki hii. Na mchawi wewe usipookoka kwisha. Sasa wanataka kumchukua mtu wakamle nyama. Mtu yule anaanza kuumaumwa tu, kiugonjwa kidogo tu anaumauma. Kiugonjwa chenyewe kile ni njia tu ya kumchukua. Hebu sema, anayetaka kunichukua achukuliwe yeye kwa jina la Yesu. Rudia tena, rudia tena, rudia tena, ongeza sauti. Rudia tena, rudia mara ya mwisho. Hebu sema kwa sauti, anayetaka kunichukua awe baba, awe mama, awe mjomba, awe shangazi, awe bosi, achukuliwe yeye. Na anayeamini hayo aseme amen. Sasa kakichwa kanaanza kuuma tu, kakichwa. Kichwa tu. Unasikia kichwa kinauma, hujisikii vizuri, huna amani, kumbe wanataka kuja kukuchukua. Kichwa kinauma kile, wao wanasema kule bwana tule nyama. Kwa sababu tukiacha tu kula watu tayari uchawi unakosa nguvu. Naamuru uchawi wao ukose nguvu kwa jina la Yesu. Sasa wanakuja wewe pale unaumauma hapo, unasikia kama unaumauma, kichwa kinauma. Alafu Wanafanya ujanja wao. Yule aliye karibu na wewe wanampiga changa la macho, pya pya, wanaondoka na wewe, alafu wanaacha gogo, wanaacha mti, wanaacha mbwa, wanaacha gogo au shina la mgomba, lakini wanayanuizia macho yenu ili kwamba lile shina la mgomba mlione kama kaka mkubwa, dada Husna, kaka Rajabu, kaka Samueli. Mkiliangalia ile gogo ni Samueli kabisa, ameshaondoka akiwa hai. Sio kwamba yule amepigwa, sio kwamba amekufa, sio kwamba anahitaji kufufuka, hajafa. Wamewageuza nyie macho, lile gogo mnaliona ndio mtu, wanaondoka na mtu live. Sasa unasema hivi, kwa nini mtu yule asikatae? Let me tell you something. Unapokuwa umelala, kuna majini wanaitwa majinamizi. Hebu sema jinamizi. Umelala, linakuja kukukandamiza. Umeshindwa kunyanyua mkono, kwa tu unashindwa kunyanyua mkono mpaka ukemee kwa ndani kwa jina la Yesu. Na anayechukuliwa msukula anakuwa hivyo sasa. Hawezi kunyanyua mkono, hawezi kusema, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote, anakwenda tu. Anawaona nyie, anashangaa kwa nini mnalia, yeye hajafa. Anaona, anashangaa mbona wanalia, lakini anaondoka. Anaondoka yule mpaka shambani, anaambiwa lala chini, kisu. Analiwa kama anavyoliwa swala. Na kuna wako walio hapo mliokula. Si umekula eh? Eh! Wapo. Kama hawako hapo, wako nje au majirani. Ile Isaya 49 inasema yeye aliyekula nyama ya watu, nyama yake huyo iliwe na watu. Kwa hiyo huyu mtu anaondoka. Sasa wana namna mbili. Akiwa ni mtu mwenye vipawa, hawamli nyama moja kwa moja, wanamuingiza kumtumikisha kwenye kazi za kichawi. Kama ana kipawa, labda ni dereva, labda ana akili, wachawi wanatumia akili. Wanamchukua mtu moja kwa moja, wanaanza kutumia akili yake. Huku mnaanza kuzika mgomba, mnazika gogo. Ndio maana kuna baadhi ya misiba huruhusiwi kuomba. Au akija mtu kuomba pale kwa jina la Yesu, naambiwa si ni Waislamu, si ni Waluteri, si ni Katoliki, sisi hatuamini hayo. Mtu huyu ameshatwaliwa na Mwenyezi Mungu. Ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa. Kawaambie wachawi wenzako, usituambie sisi kazi ya Lucifer haina makosa.